Hello, good morning my people. Habari ya asubuhi. Yes, nashukuru Mungu mimi nimepumzika salama na nimeamka, I thank God. Ila naamuka nikiwa nafikiria DCI Njagi. Manake tulilala jana tukiwa na habari mbaya ya kutoonekana kwa DCI Njagi. Hicho ndicho kilinipa mawazo mpaka nikapata kikinipotezea usingizi nikijaribu kutafakari, jameni, mbona mambo yanakuwa namna hii? Lakini pia mimi ninashukuru Mungu kwa kila hali na kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika. I really thank God because you never know why. Sisi tunaweza tukajiuliza maswali, tunaweza tukafanya vile tutafanya, but muamuzi wa mwisho ni Mwenyezi Mungu. I know that. Ila hapa sasa kuna mambo kadhaa ambayo ninataka tuweze kuiangalia kwa kina na pia tuweze kutafuta the solution ya kudumu kwa haya mambo ambayo yanaendelea hapa. Manake hatutakuwa kila siku tukiamuka, hey, afadhali ya jana. Mambo yanaendelea kukaa mbaya, mbaya na mbaya. I've been thinking over the night kwa sababu Chorea alikuwa amesema, hata huyo Kanono namtaka mimi. Chorea ndiye alisema hivyo, anamtaka Kanono. So Senior Dave ujue mahali huko sasa hivi hayuko ina secure place, hayuko mahali pazuri, anaweza akasema hako mahali ametulia. Never, hayuko kabisa. Manake hata mke wake mahali yuko, akina Elvis wakiwa pamoja na hii nyang'au wengine ambayo wanakaa pamoja naye, wanajua na waelewa na wanaelewa vizuri mahali anakaa. So you never know, wanaweza pia wakafanya communication, wakawa wamemwelekeza Chorea mpaka mahali mke wake yuko. Tukasikia tena stori zingine, mke wa Senior Dave amekuwa kidnapped. Sasa hapa ile kitu ambacho mimi ninaona cha muhimu ni lazima askari atafutwe. Askari mwenye anakaa kama Charles, yani wa haraka tu, kwa sababu tukinyamazia hii hali hivi ndio itakaa more worse. Hiyo ndio mimi ninaona kabisa sasa hivi, mpaka tutafute njia ya kupata askari mwenye atakaa karibu na hawa watu, cause unajua Charles huwa anaenda kazini kwake. Kama jana akiingia hapo kwa refu alikuwa amesema ameshinda kwa ofisi na mambo ya kazi huko. Sasa niambie, this time wakati yuko kazini, Senior Dave atakuwa wapi? Probably Senior Dave atakuwa yuko yeye peke yake, labda na huyo director ambaye wako na yeye hapo. Chapo na furahi manake walisema ni mtu ambaye amepitia kwa NYS. So hata yeye huwezi ukamfananisha vile na Dante sana. Hata yeye anaelewa at least kile kitu anaweza akafanya. But it's high time Senior Dave apate mtu wa kinguvu mwenye atakayemsaidia. So mimi ile kitu ninaona hapa, DCI Njagi hawezi akapotea hivyo hivyo. DCI Njagi mahali yuko, yuko salama. I tell you, mahali DCI Njagi yuko, yuko salama. Hicho kimenikujia usiku nikiwa nawaza nafikiria, Mungu wangu, why it is? Najaribu kukumbuka ile kazi ambayo DCI Njagi wamefanya wakiwa na Charles. Na kiukweli tulikuwa tunaona ni kama hii vitu ikiwa na Njagi ni kama haiendi, ni kama haiendi, lakini mwishowe we came to prove DCI Njagi amekaa mtu wa maana sana na wa muhimu.
katika kesi hii, mpaka kwenda kumpata Grace. DCI Njagi akampepa hivi wakibadilishana na Charles. Mimi nilisema hapa Mungu ashukuriwe na kuna kazi ambayo imefanyika. So I was thinking like DCI Njagi kazi yote amefanya hivi, alafu malipo yake, matokeo yake ni yeye kutoonekana, ni yeye kutoonekana. Nikasema hapana, this is not right, there is something which is wrong somewhere. Nikamuombea and I believe wewe pia mahali ulikuwa, maana jana tulimaliza tukisema let's pray for DCI Njagi popote mahali alipo alindwe na Mungu. Na ninashukuru sana maana watu walizungumza na mimi wakaniambia DCI Njagi tunamweka kwa maombi, tunamfanyia ibada. That is why mimi nimeamuka nikiwa na furaha, nikiwa ninaamini Mungu ambaye tumemuomba achamuacha DCI Njagi mahali yuko, hachamuacha alone, amekuwa pamoja na yeye na amemprotect in many ways. Because we serve a living God, and the living God we are trusting in him. Hawezi akawacha mtu kama huyu ambaye amejitolea kwa hali yake yote kusaidia watu ambao ni wanyonge, akapitia hali ngumu, akapitia hali za mateso, hawezi. Hata kama ni mikono ya chorea, hata kama anamchukia, amuite kanono, amtarget, lakini on the eyes of the Lord, mimi nilikuwa naomba Mungu afunge mikono ya chorea, aweze kumconfuse, asiweze kuona chenye atafanya iwapo yeye ndiye alimchukua. Na ile kitu tunaona probably sasa DCI Njagi alikuwa aende wapi kama sio chorea ambaye alimchorea hesabu akamtarget na akambeba. But mimi kuna kitu moja ambacho ninaendelea kukiombea sana. That is why ninajaribu kuambia tu, hebu tujaribu tuangalie haya mambo from the other side, tuone ni vipi inaweza ikawa ya msaada kwetu. Mimi hata ninaona DCI Njagi in case ni chorea amemchukua amchanganya na wale vijana wa Senior Dave. I'm praying for success kutoka kwao upande wao. DCI Njagi akifika huko, maana I know DCI Njagi ni mtu mwenye ni mkakamavu, ni mtu ambaye hawezi akaenda akadanganywa na tu petty petty things na yeye akaingilia kwa line. I believe that. Maana hawa vijana wenye walichukuliwa hapa akina Champe walienda kukaa as if they are desperate, ndio wakaweza kudanganyiliwa tu pesa kidogo, wakaanza kupewa dawa za kulevya na wakapotelea huko. So I believe na ninamuombea DCI Njagi in case amechukuliwa na huyu chorea, akifika kule, yule unajua ni mtu intelligent, ni mtu ambaye anajua kitu ambaye anakifanya, ni mtu ambaye amepitia training. It's not like somebody ya kina Champe na Elvis, watu ambao wanakuwa deceived na maneno ya midomo tu peke yake, alafu wakiangalia tu vipesa kidogo wanaona kila kitu ishaisha. Because I know DCI Njagi alijaribiwa na chorea akapewa pesa, mpaka chorea mwenyewe alisema kwa midomo yake akasema, wewe nawe nakupea mpaka pesa unakataa. Ina maana chorea kuna kitu anakitaka kikubwa zaidi ya kina Champe na Elvis, alafu hiyo kitu ni zaidi ya DCI Njagi. That is my thinking. Nataka na wewe uniambie wewe unaonaje? I'm trying to look this thing like this. Hata kama amemchukua DCI Njagi, bado sio target yake.
Maana ingekuwa ni target yake, angekuwa amemalizana na yeye ile wakati. Angekuwa amemalizana na yeye. Lakini ni kwa sababu anataka kumtumia ili aweze kupata kile ambacho anakitaka. That is the deal ya Chorea. Akishapata kile anakitaka, ndio sasa aweze kufanya uamuzi wake mwenyewe vile anataka. That is why I'm praying, nikijaribu kuangalia hii kitu iweze kukaa successful. DCI Njagi akipelekwa kule apate muda mzuri ya kudanganya Chorea. Maana huwezi ukalinganisha ile intelligence ya Chorea pamoja na intelligence ya DCI Njagi. DCI Njagi ako more intelligence kuliko Chorea. Anaweza akamchora michoro hapo, akamwambia ni kama amekubali yeye pia kama hawa vijana wake. Akishakubali hivyo, DCI Njagi apate nafasi mzuri ya kuzungumza na hawa vijana. Wakiwa wako hapo, asungumze na vijana polepole kama watamuelewa, lakini na hawa nao ni mapangi tosha. Shida yao ni zile dawa ambazo walienda kukubali kuchirimbikisia ndani ya miili yao. Sina wa confuse, hata they don't see anything. But I'm praying that iwezekane. Wakiweza kumuelewa Njagi, from there mambo itakuwa imeingiliana. Wakimuelewa Njagi, sasa hapo ile dili yenye nilikuwa ninaombea naona ikiendelea kukuja through. That is why mimi ninakuambia hata kama DCI Njagi amemiss, sometimes tusiangalie kupotea kwake kama ni shida ama ni donda sugu kwa Senior Dave. Tunaweza tukaliona ni donda sugu, lakini likawa ni tiba ya kidonda ambacho kiko. Akaweza kuzungumza na wale vijana, akaweza akamdanganyiria Chorea mpaka mwishowe tukapata ameweza kutoka huko na ameweza kutoka na wale vijana. Ama ikizidi sana, imekuwa ni mtego mzuri wa kumunasa Chorea. Manake sasa hivi kama ilikuwa kuna watu ambao wangeweza kumunasa Chorea vizuri ni akina Champe na Elvis, maana wako pamoja na yeye. Na to make matters worse, Chorea amewaamini sasa wale vijana na akaamini ni wake. Wangekuwa na akili wale ndio wangechukua hata kama ni sumu wakamwekea na wakamalizana na yeye, na hiyo mambo ikaisha. Ushindi tena tukashangilia. Tukashangilia. Lakini sasa hivi kwa sababu hawa na wao wamekaa mawenda wa simu, wamekaa hawajielewi. That is why mpaka saa hii tuko kwa hizi story. Na ndio manake mimi ninaombea DCI Njagi mahali yuko. Kutokana na kupotea kwa DCI Njagi tupate ushindi. And by the way, usiku nikiwa live watu wamesema we contribute ili Senior Dave aweze kupata bodyguard. Na mimi niliona that is a good idea. Mimi ninaomba basi nikimalizia hapa, wewe ambaye uko hapa umeona hii video, hebu comment utuambie, is it good tutafutie Senior Dave a bodyguard ama unaonaje? Manake hayo ndio maoni tulikuwa nayo na watu ambao walikuwa live jana. Just comment, sema ni sawa Senior Dave apate bodyguard. Comment tu tuweze kuona ni vipi, how are we going to do it? Senior Dave apate bodyguard for a time being, ili asishinde akiwa peke yake. Manake sasa hii tunaweza tukafika mahali tunasema Senior Dave afunge kwanza ofisi, akaenda mahali fulani akatulia. Na pia itakuwa ni ngumu, maana hawezi akafunga kazi na DCI Njagi hayuko. Lazima apambane mpaka DCI Njagi apatikane. You see? So itakuwa ni vigumu, lakini kivyangu, tell me, DCI Njagi, yani Senior Dave apate bodyguard ama unaonaje? Mbarikiwe. Any update nitawapatia. I called Senior Dave usiku, but hatukuweza kukutana after ile live, But I'm going to call Senior Dave tuweze kumake that plan ambayo tumezungumzia usiku. So kama huja subscribe kwa Manya Media, subscribe, uwe rocked in case of anything na kuletea hapa. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Tukutane kwa video nyingine.